Nagombea urais wa chama cha wakulima. Kwa hiyo naomba kura yenu, kwa sababu mimi ni kiongozi wa wakulima na ni rais wa wakulima. Kwa hiyo naombeni kura yenu tarehe 29. Ikifika wekeni kura ya ndio. Semeni Kingunge Ngombale Mwiru, nitakuwa nimevaa hivi. Sawa eh? Hongereni sana. Fanyeni kazi vizuri.
Nao baadhi ya wakulima wanaofanya biashara ya mazao yao katika soko hilo, baada ya kusikiliza sera za mgombea huyo, wanasema:
Utusimamie, tunachohitaji ututekelezee.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kama tutakupa ridhaa, tunakuomba, tunakutakia kila la heri, tutakupigia kura na ushinde, na utashinda kwa kishindo.
Sawa. Sawa. Amina. Amina, amina, amina. Na mimi niseme tu kwamba niwape matumaini. Sera zangu mimi ni za utekelezaji. Kwa hiyo mtembee vifua mbele.
Sisi naomba tu karibu sana, kwa kuwa umeingia swala kwenye ukulima, na sisi tunataka uwe hivyo, mazao yaende vizuri, tuuze bei nzuri.
Mimi ni mkulima, lakini sasa nashindwa kwenda kulima kwa sababu mpaka sasa tuna mazao sisi tunalima, tunapeleka serikalini, tupeleka mpaka leo, toka mwezi wa 8 inafunguliwa mpaka leo hatujalipwa pesa. Na mimi mfanya biashara nategemea nitoe hela kwenye biashara nipeleke shambani nirudishe kwenye biashara.
Akiomba kura za kishindo Oktoba 29 mwaka huu katika mkutano wake wa kampeni, mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya chama cha wakulima anaeleza dhamira yake ya kuboresha miundombinu ya soko kuu la Songea.
Bado nyuma ya hili jengo bado kuna vumbi chini. Bado tunauza mazao yetu vyakula, lakini chini bado kuna vumbi. Na waahidi ndugu zangu wana Songea, soko kuu, mkinichagua ndani ya siku 90, hapo ndani ya soko lote na mwaga zege. Hayo ndio maendeleo. Haiwezekani weke mchele juu, chini kuna vumbi. Haiwezekani weke maharage juu, chini kuna vumbi la mchanga. Mungu atupe nini? Simenti tunazo, viwanda tunavyo, matiria yanayotengeneza simenti yanatoka hapa kwetu.
Wananchi wa Tanzania, msifanye makosa. Ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10, kura zote za ndio mwende mkaziweke katika chama chetu cha AFP ili tuwatumikie Watanzania. Mkitupa kura zenu tutakulipeni madeni yenu tulioahidi.